Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama ambavyo imekuwa kawaida yetu kukusogezea kila updates inayojiri kwenye eneo la mapigano katika mzozo kati ya Russia na Ukraine. Na taarifa iliyopo ni kwamba mapigano bado ni makali huko mpakani mwa Russia na Ukraine, hususan maeneo ya Pokrovsk, lakini pia upande wa Kursk upande wa Russia. Lakini kila nchi inajaribu kutumia kila mbinu kuhakikisha kwamba inafikisha vifaa vyake vya kijeshi ili kuweza kuongeza nguvu kwa wanajeshi wake ambao wako katika mstari wa mbele wa mapigano. Na taarifa ambayo tuko nayo hivi sasa ni kwamba punda ndiyo aina mpya ya usafiri ambayo baadhi ya vikosi vya jeshi la Russia vimeanza kutumia katika mstari wa mbele wa mashariki mwa Ukraine, kulingana na wanajeshi wa Moscow na wanablog wanaounga mkono vita hiyo wakiwa upande wa Russia. Kutumika kwa wanyama hao wanaopiga kelele kusafirisha risasi na vifaa hivyo ni jambo la kawaida, alisema Luteni Jenerali mstaafu wa Russia Viktor Sobolev alipozungumza na Al Jazeera. Nanukuu, "Ni bora punda afe badala ya wanajeshi wawili wanaosafirisha mizigo kwenye gari lao," alinukuliwa akisema kwenye tovuti ya Gazeta.ru mnamo Februari 6 mwaka huu. Mwaka jana, Russia ilianza kutumia pikipiki, baiskeli, skuta za umeme na magari ya kiraia kutekeleza mashambulizi yake moja kwa moja dhidi ya ngome za Ukraine katika mapigano hayo. Wachambuzi wanasema matumizi ya vifaa duni ni ishara ya hali inayoifanya Russia kusonga mbele kwa kasi ndogo zaidi katika uwanja mkuu wa vita, hususan eneo la Donbas Kusini Mashariki mwa Ukraine. Wachambuzi wa masuala ya kijeshi nao wameiambia Al Jazeera kwamba jeshi la Ukraine tayari limeharibu idadi kubwa ya mizinga na magari ya kivita ya vikosi vya Russia. Upungufu huo unazidi kuwa mgumu kuziba hata wakati ambao Russia inachimba kwenye hifadhi kubwa ya enzi za Kisovieti ili kurejesha magari yaliyotupwa ama kuharibika wakati huo. Nanukuu, "Magari ya kivita yanaharibiwa kwa kasi ya kutisha," alisema Nikolai Mitrokhin, mtafiti katika chuo kikuu cha Bremen nchini Ujerumani. Uzalishaji wa mapya na urejeshaji wa yaliyoharibika hapo nyuma uko kwa kiwango kidogo sana ikilinganishwa na hasara, na hifadhi ya magari ya kivita kwa mashambulizi itaisha ndani ya miezi michache tu, alisema mchambuzi huyo. Wakati huo huo, kuna matatizo makubwa ya kusafirisha vifaa hadi mstari wa mbele, kwani droni za Ukraine zinatajwa kuharibu magari ya mizigo ya kivita na magari ya kiraia. Ili kuzuia droni hizo ndogo zilizo na vilipuzi kupenya kwenye mizinga au kugonga magari yao ya kivita, wanajeshi wa Russia wameanza kuyafunika kwa vyuma, nyavu na vifuniko vya mpira, hatua ambayo raia wa Ukraine wanaitania na kusema kuwa yanakuwa yanaonekana kama vyombo vya kuchomea nyama za kifalme. Hata hivyo, inaelezwa kuwa moja ya mbinu nyingine ambayo inatumiwa na wanajeshi hao ili kufikisha silaha hizo kwenye eneo la mapigano ni pamoja na matumizi ya wanyama hao aina ya punda. Russia haiwezi kutengeneza zaidi ya mizinga 60 kwa mwaka kulingana na Pavel Luzin ambaye ni mchambuzi wa masuala ya ulinzi kutoka kituo cha sera za Ulaya cha Washington DC. Hatuzungumzii mamia ya mizinga, Pavel aliieleza Al Jazeera, mwisho wa kunukuu. Tatizo kubwa zaidi ni utengenezaji wa minara na bunduki za mizinga, huku vipengele vya kielektroniki vilivyokuwa vikiletwa kutoka Ulaya vikibadilishwa na vile vya Kichina visivyoaminika kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, jenerali mstaafu wa Ukraine anadhani kuwa Moscow ina hadi miaka miwili kabla ya kumaliza kabisa magari yake ya kivita. Viwanda vya ulinzi vya Russia vinafanya kazi kwa zamu kurekebisha mizinga ya zamani na iliyoharibika ili kuweka pamoja angalau chombo kimoja kinachofanya kazi. Hiyo ni kwa mujibu wa Luteni Jenerali Ihor Romanenko aliyekuwa naibu mkuu wa majeshi wa vikosi vya Ukraine. Nanukuu, "Hadi miaka miwili kulingana na kiwango cha hasara wanayopata," alisema. Ni wazi kuna idadi ya magari ya kivita ya kisasa itapungua. Hiyo ni kwa mujibu wa Romanenko alipozungumza na Al Jazeera. Matokeo yake, idadi ya mizinga na magari ya kivita ambayo Russia inayo kwa sasa ni chini ya 7,000, punguzo la mara 20 ikilinganishwa na mizinga takriban 140,000 ya Umoja wa Kisovieti iliyokuwa nayo takriban mwaka 1990. Na hiyo ni kwa mujibu wa The Insider ambacho ni chombo huru cha habari chenye mlengo wa Russia. Upungufu huu huenda tayari umeathiri kasi ya Russia katika kuteka baadhi ya maeneo Katika eneo la Donbas nchini Ukraine. Ifikapo mapema Februari, idadi ya mashambulizi ya Russia kwenye mstari wa mbele ilishuka kwa angalau theluthi moja na eneo lililotekwa lilishuka mara nne tangu Januari hadi kilomita za mraba 21 pekee, kulingana na Oko Gora ambacho ni kituo cha uchambuzi cha Ukraine kilipoandika kwenye mtandao wa Telegram. Kwa mara ya kwanza katika miezi kadhaa, vikosi vya Ukraine vimefanikiwa kufanya mashambulizi ya kushtukiza na kurejesha maeneo madogo karibu na mji muhimu wa kusini mashariki mwa mkoa wa Pokrovsk nchini humo. Licha ya upungufu unaoongezeka kwa mizinga na magari ya kivita, Russia imeongeza uzalishaji wa risasi mara tatu hadi kufikia takriban milioni 3 kwa mwaka, huku Korea Kaskazini ikiripotiwa kusambaza mamilioni zaidi ya risasi hizo. Korea Kaskazini na Irani zinadaiwa pia kuwa zimesambaza mamia ya makombora na pamoja na yale ya Russia ambayo yanaendelea kushambulia baadhi ya miji ya taifa la Ukraine. Hata hivyo, ufanisi wa silaha hizo unahojiwa na umeibua maswali mengi miongoni mwa wachambuzi. Mnamo Jumanne, makombora sita ya Iskander yenye thamani ya takriban dola milioni 18 yalirushwa kuelekea Kyiv na kusababisha kifo cha mtu mmoja na kuwajeruhi wengine wanne. Mpaka wa Russia na Ukraine unatajwa kuongezeka angalau kwa urefu wa karibu kilomita 2300. Siku za hivi karibuni, droni na makombora ya Ukraine yanafika ndani kabisa ya Russia, yakiharibu viwanda na vya kijeshi, kambi, viwanda vya ndege na viwanda vya mafuta kutoka Aktiki hadi pwani ya Bahari Nyeusi nchini Russia. Moscow imeshindwa kujenga mifumo ya ulinzi wa anga sambamba na mstari wa mbele, alisema mchambuzi Mitrokhin alipozungumza na Al Jazeera. Hata kama Russia ina ndege za kivita na mifumo ya ulinzi wa makombora, hawawezi kuongeza uwezo wao kwa haraka na kwa kiasi kikubwa, alisema Luteni Jenerali Romanenko alipozungumza pia na Al Jazeera. Wakati huo huo, uwezo wa Ukraine unazidi kuongezeka kadri Kyiv inavyoongeza maendeleo na uzalishaji wa droni na makombora. Mbali na punda, Russia pia inadaiwa kuwatumia wanajeshi kama ngamia wa kujitoa mhanga, yaani waaskari hao wanaamuliwa kukimbilia kuelekea ngome za Ukraine wakiwa wamebeba mzigo mzito wa risasi kwa ajili ya vikosi vya mashambulizi. Waandishi wa vita wanaounga mkono Russia wameilalamikia hali ya wanajeshi wenye uzoefu kuuawa au kustaafu, huku wale wapya wakiingia vitani baada ya mafunzo mafupi. Nanukuu, utimizaji bora wa wajibu wa kijeshi unaonyeshwa na vyombo vya habari mara nyingi unahusiana na kifo cha askari vitani, aliandika mchambuzi Viktor Murakhovsky kwenye Telegram mnamo Januari 16 mwaka huu. Kremlin pia inadai kuwa upatikanaji wa wanajeshi si tatizo kwa upande wake. Takriban wanajeshi 600,000 wanapigana dhidi ya vikosi vya Ukraine. Hata hivyo, gharama ya kila mwanajeshi mpya inaongezeka kwa takriban mara 10 tangu mwaka 2022. Siku hizi malipo ya kujiunga yanakaribia dola 30,000 ambao ni mshahara wa kila mwezi. Kila mwezi mwanajeshi mmoja analipwa kwa takribani dola 2,000 ambazo ni zaidi ya milioni 6 za Kitanzania, na fidia kwa jeraha kubwa au kupoteza kiungo ni karibu dola 40,000 ambazo kwa makadirio ni zaidi ya milioni 120 kwa kila mwanajeshi. Bila kutangaza awamu mpya ya uandikishaji wa lazima, Russia inadaiwa kuwalazimisha wahamiaji wa kazi ili waweze kujitolea jeshini. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachojiri kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.